E bwana mtazamaji wa Megatune TV, leo nimekuletea stories zinazo trend katika mitandao ya kijamii. Ni baada ya wasanii wawili Harmonize pamoja na Rayvanny kuanza kutupiana maneno. E bwana, hizi ni story ambazo zinasema kwamba Harmonize ametoka WCB, kila mmoja anamjua, lakini pia Rayvanny Boy ametoka WCB, sote tunamfahamu. Na stories zilizopo kitani kwamba Harmonize amemtupia maneno Rayvanny na kumuita dogo. E bwana, we Mr. Bati, hili jambo la Rayvanny kumuita dogo na nani huyu Harmonize kumuita, Yes, wewe umelichukuliaje?
Harmonize kumuita dogo Rayvanny?
Kwa sababu ukija kuangalia pale Harmonize ni mtoto mdogo sana kwa Rayvanny.
Hapana, hapana.
Rayvanny ni mtu mkubwa. No, yani
Hata Harmonize ni mtu mkubwa. Harmonize ni msanii mkubwa sana.
no, yani sikia nikwambie. Wewe sikia nikwambie. Hichi kitu ni kwamba Rayvanny anamzidi umri Harmonize.
Ya,
Wa miezi kama mingapi, miezi kama 8 hivi nahisi.
anaweza kamzidi umri, lakini sio kwa jinsi ninavyojua hawa wasanii wanashindanishwa kifedha. Yaani huyu Harmonize akimjibu huyu hapa Rayvanny, Rayvanny akimjibu huyu hapa, sio kiumri. Hawashindani kwa umri, wanashindana kwa pesa. Yaani pesa. Sio umri. Umri anaweza kamzidi. Lakini Harmonize ni mtu mwenye akili yake, ni mtu mwenye pesa zake.
Okay, lakini Harmonize katika story ni kwamba anasemekana kwamba yeye hana pesa na pesa ambazo anazo anategemea viewers, anategemea mitandao. Na Rayvanny yeye pesa ambazo anazo anategemea vyote, yani anategemea viewers, anategemea kiujumla mitandao, lakini pia ni Harmonize na nili, na huyu Rayvanny amekuwa ni balozi wa makampuni mbalimbali kama nini hii betting, amekuwa ni balozi wa makampuni mbalimbali of course, lakini Harmonize mpaka sasa hivi hana ubalozi wa kampuni yoyote. Labda wewe hilo unalisemeaje? Yani kwa Harmonize na kupitia pia yale maneno ambayo Mr. Mwijaku ameyasema kwamba Harmonize ana tabia mbaya, Harmonize mara anaonyesha vidole kwa watu, Harmonize mara anakoakoa, Harmonize mara anavutavuta bangi. Wewe hili unalisemeaje?
Wewe jiulize, kwa nini msanii unakaa mwaka mzima, miaka miwili huna endorsement? Amjiulize. Ana endorsement gani? Siku hizi tunagombania wote maduka ya nguo kwenda kutangaza mabeti, na anaingia anatangaza kama sisi. Sasa ajiulize kwa nini hapati endorsement? Msanii ili kujipima ni msanii mkubwa lazima uwe na endorsement. Alikiba ana power horse. Sijui ana nini na nini, ana asas, ana nini Alikiba huyo. Sawa? Ukija kwa Mwambino kapapata papatika, kapapata papatika, naye kawashika kapewa endorsement. Ana vinywaji, ana hiki, ana hiki. Ukija Vanny Boy mtu wa Mbeya kapapata papatika, ana beti, ana nini, ana nini, anavyo. Msanii unapimwa kwa endorsement. Ajiulize kwa nini hapati endorsement. Mimi siku ya kwanza nilimsema, nilimwambia acha picha zako unazopiga unaweka vidole hivi. Alinitukana, alinifungia geti. Nimwambia unamfanya mpaka Angela anapiga picha anaweka vidole hivi. Hakuna kampuni corporate agency itawekeza hela kwa msanii ambaye anapiga picha hivi, hakuna. Mwijaku unapenda kufuatia maisha yangu. Afande mtoe, nikaondoka.
Kwanza kabisa kwa Harmonize. Harmonize ni mtu mkubwa sana. Harmonize hapendi kujionyesha. Wanavyosema kwamba hana ubalozi Harmonize. Harmonize sio mtu wa kujionyesha kwa kila mtu kwamba aonyeshe kwamba ana ubalozi au hana ubalozi. Hiyo mambo yake yote yanakuwaga ni ndani ndani. Haki na Vanny Boy bado ni watoto wadogo.
Okay, tukiachana na kina Vanny Boy kuwa watoto wadogo sawa, lakini katika mitandao ya kijamii pia tumeonyeshwa Mr. Mwijaku akiwa anasema kwamba Harmonize hana ubalozi kwa sababu ya sababu fulani ambazo amezitaja yeye. Kwamba Harmonize ni mtu ambaye anaonyesha vidole vya kati kila muda. Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akivuta bangi kwenye video zake, anaonekana anavuta mara anakohoa. Kwa hiyo akasema kwamba itakuwaje upate kazi na wakati huko unaonyesha tabia mbaya kwa jamii. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Harmonize ndio maana anashindwa kupata ubalozi. Unaona bwana? Tukiachana nayo twende kwa bosi wao ambaye amewakuza mpaka hapa walipo. Ukiona mwanzoni kabisa Diamond alikuwa hapati ubalozi wa kampuni yoyote ile kwa sababu kwanza alikuwa kijana kijana, alafu isitoshe alikuwa na yani alikuwa ana yani ujana ulikuwa mwingi, unaona bwana? Yani ujana ulikuwa mwingi sana. Kwa hiyo alikuwa unakuta ana date na vitoto vidogo vidogo, vi Wema Sepetu, vi Hamisa Mobetto na jamaa wengine wengine wadogo wadogo sana. Lakini kwa sasa hivi Diamond ana ubalozi wa makampuni mengi kiasi kwamba anaaminiwa, unaona bwana? Anaaminiwa na watu wengi wa makampuni wanamwamini. Kwa mfano kama hii kampuni ya Pepsi imemwamini Diamond, unaona bwana?
Of course makampuni mengi sana wamemwamini sana Diamond. Na sasa hivi hata akidate na mtu yeyote yule bado wanaendelea kumwamini. Unaona bwana, sasa hivi tunasema anadate na Zuchu. Unaona, japo yeye bado hajasema kwamba yes, hajasema kwamba mimi nina date na Zuchu.
Hajaonyesha.
Lakini sisi tunavyojua na ile lifestyle yao ni kwamba ni wapenzi. Unaona bwana? Sasa wewe hili labda wewe hili unalisemeaje yani?
Kwanza kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye alitumia akili kubwa sana. Na kama angezidi kucheza cheza vile kuzidi kutoka nao wasanii wadogo wadogo akina Kudeti na kina Mbalulu hawa kina Mawasama hawa, right, kama angela kutoka nao Harmonize nani huyu Diamond asingeweza kutoboa, lakini alitumia akili ndefu sana. Alichukua vifedha fedha vya hapa na pale, akaamua kujitengeneza yeye kama yeye. Baada ya kujitengeneza ndipo watu wale watu wa makampuni yakaanza kumuona. Sawa, sijui unanielewa.
Yes. No.
Baada ya kuwa amejitengeneza yeye, makampuni alifanya nini? Yalianza kumuona na kuanza kumwamini yeye Diamond. Na ndio mpaka sasa hivi namuona yuko pale.
Yes.
Anajiheshimu sana Diamond. Na
Aya, poa poa. Okay, tukigeukia kwa Harmonize, we lifestyle yake Harmonize, unavyoiona anavyoshinda na Kajala, mara gym, mara wapi swimming pool, we unavyoona Harmonize anaweza akapata endorsement kwa muda huu kabisa?
unajua bana, mtu akishapata pesa kuna jinsi ambavyo anataka awe. Yaani wanasemaga kila mtu na starehe yake. Yeye Diamond alipata pesa na kutengeneza makampuni na kuwa na kuaminiwa na makampuni mengi. Lakini Harmonize baada ya kupata pesa, yani mimi nahisi yani yeye nahisi anaweza kuwa alifika sehemu mwenyewe akaona amelizika, na ndio maana anaamua kula starehe akiwa na Kajala, anaenda gym akiwa na Kajala. Kila mtu ana starehe yake. Ila Harmonize na yeye ni mtu mwenye pesa zake. Huwezi kumlinganisha na haki na Rayvanny huyu Harmonize.
Wewe
Harmonize huwezi kumlinganisha na ana lebo yake huyu Harmonize, nakwambia.
sikiza kwanza,
Ana lebo yake.
Mr. Bati, unataka kuniambia kwamba Harmonize yeye hapendi kuwa na makampuni ya kufanyia matangazo, yani hapendi kuwa balozi wa kampuni labda?
Na ndio maana tangu mwanzo nimekuambia kwamba Harmonize sio mtu wa kujionyesha. Harmonize makampuni anayo. Hayo ni maneno tu ya mtandaoni wanaosema mambo ya uongo kwamba Harmonize hana makampuni, hana management.
Nielewa.
Harmonize amekamilika, yule kijana amekamilika. Pesa anayo.
Okay, tumeshuhudia Rayvanny akiwa anafanya kusaini mikataba kule South Africa, ambapo tumeona akiwa anasaini mkataba wa kampuni fulani hivi ya kusambaza mziki. Labda wewe unachukuliaje hiyo na Harmonize labda uliwahi kumuona wapi akiwa anasaini mkataba, na amesaini labda mkataba gani labda tofauti na CRDB, na mkataba ule wa kuuza sigara, tofauti na hiyo mikataba, labda mkataba gani mwingine ambao Harmonize amesaini labda?
Harmonize mikataba mia ambayo nimeishuhudia ni mikataba mingi sana. Labda anaweza kusema kwamba kwa hivi karibuni hakuna mkataba nilioshuhudia, ila mikataba anayo. Mikataba anafanya nini? Anayo mikataba Harmonize huyu. Na ndio nimekwambia hajionyeshi. Hajionyeshi kwa watu kwamba yeye yuko kwenye kampuni fulani, yeye anafanya kitu fulani. Hajionyeshi kama ndio maana Diamond makampuni anayo, lakini unasikia kwenye, yani huwezi kumkuta yuko anayeongelea mara kwa mara. Ndio kama Diamond, ndio kama nani huyu Harmonize.
Ndo Diamond hapa tunamsikiliza mara kwenye Airtel, mara kwenye nini, Voda, Pepsi.
Hajionyeshi kama watoto wadogo hawa. Kwa mfano unaweza kumtazama nani huyu? Tazama huyu nani kijana huyu nani wa WCB nani huyu Mbosso. Mbosso huwezi kumuona kwenye makampuni, lakini makampuni anayo.
No, Mbosso bado ni mtoto mdogo.
Ndio nakwambia sasa, ndio nakwambia wale ni wasanii na Harmonize ndio maana yani amebeba jukumu la kuto kujionyesha kwa watu kwamba yeye ana makampuni fulani, anafanya na mtu fulani, yuko na kina Bakhresa.
Mbosso.
Huyu Harmonize nikwambia, yupo na kina Bakhresa, yupo na hawa kina nani hawa. Yupo na watu wengi sana anafanya nao Harmonize.
Okay, tumeshuhudia Harmonize akiimba wimbo fulani hivi unahusiana na mabomba. Huu wimbo wa mabomba sijui labda yeye sasa hapo ndo ubalozi wa mabomba hayo, mamake bado mimi mwenyewe pia bado sijaelewa hapo.
Bado anafanya nao hawa. Na ndio unaona alipokuwa akishoot ule wimbo, alishutia ndani ya mabomba. Sawa? Haiswindasi, mkombozi wa nini? Wa mabomba. Na hilo jina ni jina la mtu mwenye ile kampuni.
Maana mimi nilivyohisi, mimi nilijua labda Harmonize ameitwa pale akapewa cha kwake, akaimba nyimbo ikaisha.
Hapana, hapana ndugu yangu. Haiko hivyo. Harmonize yule, wewe usije ukamchukulia kama watu wengine.
Usije ukaniletea ushabiki. Usije ukaniletea ushabiki hapa.
So ushabiki. Hapa nachokwambia, nakwambia ukweli ndugu yangu. Ni ukweli nakwambia. Huyo Harmonize huyu unamuona, ukimuongelea lazima uishi. Ukimuongelea Harmonize, ya Harmonize hata kina Mwijaku.
Unaniletea ushabiki sasa. Bwana mtazamaji wa Megatune TV, hizo ni story ambazo tumekuandalia siku ya leo, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment hapo chini.